Sometimes ni vyema kurudi nyuma na kuangalia movie zilizopita muda wake. Naamini kuna package ya movie kali sana ambazo hatujaangalia kwa sababu muda wake umepita. Hii ni movie ya 2008 inaitwa Slumdog Millionaire. Ni movie ya Kihindi ambayo toka imetoka hadi leo imebeba tuzo tofauti tofauti 50 ikiwepo Oscar. Sasa ukiona movie ambayo ni nje ya Amerika na imebeba Oscar, basi ni vyema kutenga muda wako na kuiangalia. E bwana, njoo Trunners uje kuchukua Slumdog Millionaire, movie fulani ambayo ni kali kinoma noma. Na mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusiana na movie kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Leo nataka nikwambie kuhusiana na hii movie inaitwa Slumdog Millionaire. Ni movie ambayo ni kali sana. Nitakwambia story ya movie, lakini nitakwambia nini nimekipenda, lakini pia nitakupa concept ya movie. Movie nataka kutuambia nini. Bana, hii ni movie ambayo inaelezea maisha ya watoto wawili, Jamal Malik na kaka yake anaitwa Salim Malik, ambao ni watoto kutokea kwenye maisha ya slum huko Mumbai. Slum kwa lugha nyepesi ni sawa sana kusema uswazi au uswahilini, yani lakini iwe ile sehemu ambayo maisha ni magumu kinoma noma. Unajua India kuna sehemu ambayo maisha ni magumu sana, yani watu wanaishi maisha ni zaidi ya uswazi. Kwa hiyo zile sehemu ndo zinajulikana kama slum. Kwa hiyo watoto ndo wametokea huko, ndo maana movie inaitwa Slumdog Millionaire. Sasa bwana, Jamal na Malik waliishi maisha ya tabu sana baada ya mama yao kufariki, na sababu ya kifo cha mama yao aliuliwa na wale Wahindi ambao ni Wakristo. Kulitokea vurugu za kidini kati ya Uislamu na Wakristo katika jamii yao. Kwa bahati mbaya mama yao akapoteza maisha. Baada ya mama yao kufariki, walipata sana tabu kwenye maisha yao, yani wakawa kweli wanaishi maisha ya slum. Kula na kulala ilikuwa ni tabu sana, hawakuweza hata kuendelea na shule. Kwa hiyo hadi wanakuwa walikuwa wanajua tu kusoma na kuandika, ile elimu zao sio kubwa sana. Ubaya ni kwamba Salimu yeye toka udogoni alikuwa mkorofi sana. Kwa hiyo hadi anakuwa akajumuika na wauni, akawa anaishi maisha ya kumfanyia kazi bosi mmoja hivi. Jamal na Salimu ilitokea wakatengana, kila mtu akaendelea kupambana kivyake. Sasa kuna mchezo ambao ulikuwa unaendelea kwenye TV, ni mchezo wa bahati nasibu ambao unaulizwa maswali. Kila swali ukipata unashinda kiasi fulani cha fedha. Ukifanikiwa kupata maswali yote unashinda rupi milioni 20 ambayo kibongobongo kichenji sasa hivi ni sawa na shilingi milioni 600 na zaidi. Jamal Malik alienda kwenye ule mchezo, nia yake haikuwa ashinde au kushiriki, hapana. Nia yake alitaka aende kwenye ule mchezo ili aweze kumpata demu wake. Anaamini ya kwamba akienda katika ule mchezo, kwa sababu ni TV ambayo watu wengi wanaangalia, demu wake of course atamuona. Demu wake anaitwa Latika. Kwa hiyo yeye alienda pale akiamini ya kwamba ataulizwa maswali atakosa, and then demu wake atamuona. Kwa hiyo itakuwa njia nzuri sana ya kuonana. Sasa ule mchezo unataka mtu ambaye amesoma na mtu ambaye ni mfuatiliaji sana wa mambo, kwa sababu maswali yake unaulizwa maswali kama hujasoma au kama haujafuatilia mambo huwezi kujua majibu yake. Jamal Malik akaenda pale kwa bahati mbaya, of course yeye hakwenda hata kwa nia ya kushiriki. Wakati anaenda pale anaanza kuulizwa maswali, maswali yote ambayo alikuwa anaulizwa ni mambo ambayo yametokea kwenye maisha yake. Yaani kila swali ambalo alikuwa anaulizwa ni swali ambalo tayari jibu lake limetokea katika historia ya maisha yake. Mfano swali la kwanza aliulizwa mwaka 1973 ni msanii gani ambaye alipata umaarufu kupitia movie ya Zanjeer. Jibu la hilo swali ni Amitabh Bachchan. Anajibu sio kwamba kwa sababu anajua, hapana. Siku hiyo ambayo kipindi hiko ambacho Amitabh ndo amekuwa maarufu, yeye alikuwa anampenda sana Amitabh Bachchan na tayari alikuwa anampaka picha ya Amitabh Bachchan. Ila siku moja wakati yuko chooni, unajua vyoo vya uswazi vile, anajisaidia, Amitabh amekuja mtaani kwao, sehemu ya ambayo watu wake wapo, amekuja na helikopta pale. Sasa wakati anasikia kwamba Amitabh Bachchan amekuja, kaka yake aliufungia. Sasa dogo anampenda sana Amitabh kipindi hiko, anampaka picha ya Amitabh. Alichofanya akajidupukiza kwenye kinyesi, akatoka hivyo hivyo na kinyesi chake mpaka kwa Amitabh Bachchan. Amitabh akafika pale akachukua ile picha akamwekea saini. Kwa hiyo dogo ana historia. Kwa hiyo swali alipoulizwa moja kwa moja akakumbuka, akaunganisha dot moment ambayo kitu yani kilimtokea, akatoa jibu pale ni Amitabh Bachchan. Kwa hiyo maswali yote yalienda kwa mtiririko huo mpaka ikafika mwisho, dogo akashinda hela zote zile rupi milioni 20. Sasa kitu ambacho mimi nimekipenda katika hii movie bwana, kila swali ambalo anaulizwa dogo moja kwa moja anaunganisha dot za kwenye maisha yake, yani ni mambo ambayo yalitokea kwenye maisha yake. Sasa kitu ambacho mimi nimekipenda katika hii movie bwana, yani yule Salim, kila swali ambalo anaulizwa sio kwamba alikuwa ni mtu ambaye amesoma sana, hapana. Jamaa anamuuliza maswali ambayo jamaa hakujua, lakini wakati anamuuliza ni maswali ambayo moja kwa moja yanatoka kwenye maisha yake. Yaani mfano sasa hivi wewe uulizwe swali ambalo unakumbuka jibu lake lilisababisha wewe ukapata ajali siku hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja lazima uweze kusahau, utakumbuka tu ni kitu fulani. Sasa hii ni movie ambayo mimi nimeipenda sana. Kwanza story yake imekaa poa sana, lakini kitu ambacho nimekipenda kikubwa zaidi ni zile part ambazo zimechezwa na Salim na Jamal wakati ni wadogo pale. Yaani wale watu ambao wamecheza, wale watoto ambao wamecheza udogoni kabisa maisha yao bana, imekaa poa sana. Na concept ya hii movie bana Jaribu kuelezea maisha ya mtoto wa India, jinsi ambavyo anaishi maisha ya tabu. Unajua India watu wanaishi maisha ya tabu sana, ni hususan katika yale maeneo ambayo ni slum. Hii ni movie ambayo ni movie nzuri sana. Bana, karibu Hot Runners, sisi tunapatikana Kinondoni Manyanya na Mlimani City kule Survey. Njoo pale mwambie nataka Slumdog Millionaire, movie fulani kali kinoma noma. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusiana na movie kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. #movieinswahili.